Katika jina la Yesu, in the name of Jesus, natangaza neema ya kuingia katika usiri wa Mungu. Katika jina la Yesu. Kuna mambo wewe haujaelewa, kuna vile haujamjua Mungu, kuna sehemu haujajua Mungu, lakini lazima uingie kwa siri ya Mungu kwanza, katika jina la Yesu. Yesu aliomba na akafunga siku 40 kabla atoke nje kuhubiri, kabla atoke nje kufanya miujiza, kabla atoke huko nje. Na alipomaliza kuwa katika siri na Mungu, yeye na Mungu, alikuwa mwana wa Mungu, lakini akajua siri ni kutafuta huyu Mungu, akajua siri ni kujiekeza mbele za Bwana, akaenda mbele za Bwana katika kufunga, akakataa chakula, akakataa kila kitu, ili aingie kwa siri atafute Mungu. Kile unahitaji mpendwa ni kutafuta Mungu, na akitafutwa anapatikana, akitafutwa anapatikana. Alipotokea Yesu akapata shetani amemngojea, akamwambia mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. Hey! Kuna vitu ambazo sitadanganywa nazo kwa sababu nilikuwa kwa siri ya Mungu katika jina la Yesu. Alipojazwa Roho wa Bwana, neno linasema nakuja kuambiwa badilisha mawe ikuwe mkate. Anamwambia shetani, man shall not live by bread alone. Kuna mambo hatutaishi peke yake nayo. You shall not survive by debts. Sijui kama ninaeleweka. Hautaishi tu kukodisha. In the name of Jesus. Kuna mtu anaingia kwa siri mahali, Mungu anafungua mlango kwa jina la Yesu. Natangazia mpendwa wa London, we shall not live by bread alone. Ingia katika siri ya Mungu na hautaishi kwa mkate peke yake katika jina la Yesu, maana kuna Mungu anayefungua katika jina la Yesu. Natangaza siku ya leo, tunaosumbuliwa na majaribu ovyo ovyo, mnaonena maneno ya watu, mnaobeba mizigo ya ana za kwa kwenyu. Kuna mahali kwa siri tunaingiaga, na tukiingia tunashinda vita katika jina la Yesu. Hey! Neno la Bwana linasema shetani akajaribu tena, anampeleka mahali pa juu, anampeleka mahali pa juu, anamwambia jiangushe, utashikiliwa. Hata nikipelekwa wapi, ninajua nilikuwa kwa siri na Mungu na ninajua Mungu wangu vizuri, katika jina la Yesu. Mara ya tatu akapelekwa kwenye mlima, akaambiwa nisujudie na nitakupea kila kitu. Mimi najua kila kitu ni ya Baba ambaye anaona kwenye siri. Najua kila kitu nikitaka ni ya Baba anayeona kwa siri, na hata ninyima, hata ninyima. Hey! Na dakika hiyo akamwambia shetani, oh! Akamwambia shetani, away with me. Akamwambia shetani, toka, umagara. Akamwambia umagara, toka kwenda. Wale wameingia kwa siri na Mungu wanapata spiritual authority, wanapata mamlaka ya kiroho katika jina la Yesu. I declare that in this church. I declare that to everyone under my grace in the name of Jesus. Ukiingia kwa siri ya Mungu atakupa mamlaka ya kiroho kwa jina la Yesu. Kuna malaana za kiukoo hazitakusumbua. Kuna laana za mahali unakaa hazitakusumbua kwa jina la Yesu. Kuna mambo inameza watu kila saa. Watoto hawatafanya ukose usingizi, maana utaingia kwa chumba cha siri. Mungu atakupa mamlaka ya kiroho, utanenea hali yako. Yesu akasema, toka kwenda shetani. Hey. Na akatoka shetani akaondoka. Wakati iliondoka, Roho wa Bwana akaja. Roho wa Bwana na malaika wakaja, wakamtia nguvu, wakamwambia well done, wakamwambia well done. Akatoka akikomboa, akiponya magonjwa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, this shall be the altar, mahali watu wanaingia kwa siri, wanasamehewa, wanakombolewa, wanajazwa na Roho wa Bwana.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Natangaza yale hayakuwezekana yawezekane kutoka leo. Mahali ulikwama, Bwana akuinue kutoka leo. Mwambie Bwana, nakubali leo kuingia kwa theater yako, yani the sacred place. Bwana, ninakubali kufanywa upasuaji, utoe kile kibaya ndani yangu, toa masengenyo, toa chuki, toa wivu, toa usherati, toa unafiki, toa kila kitu ndani yangu. Mahali pasiri mtu hana aibu na Mungu. Mahali pasiri, mwambie Bwana, toa laana ya jina yangu, toa laana ya madeni, toa laana. Mahali pasiri Mungu hutunena, mtu anajinena. Mahali pasiri, mwambie Bwana, toa utasa. Toa utasa ndani yangu. Mahali pasiri, in the sacred place, in the sacred place. In the sacred place, in the sacred place, in the sacred place. Lisoka kapara dagade. Hey, hey. In the sacred place. Yesu alikuwa ameingia mahali pa siri na Mungu, na hakuna pepo ilistahimili. Ninatangaza leo, kilichonisumbua hata watu kama hawajui, natangaza siku ya leo, hakitaweza, hakitastahimili kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Oh! Hey! Oh, selakabele kotokadeba. Saliko tomolea pekatada. Lakito lima katoli ya rabaka. Hey! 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 I declare on this altar, we shall not live by bread alone. We shall not live by bread alone on this altar, but by every word, but by every word that comes from the mouth of the Lord. In Jesus' mighty name. Hey! In the name of Jesus. In the name of Jesus.